Waongee, Kalonzo amepotea.
Mimi bila kupoteza muda wala kusitasita nitaingia kwa mada direct. Na hii mada ya Raila Odinga tuko nayo very makini, tuko na very keen, very keen. Hii mada is very important this parliament today. Mr. Speaker, hii mambo ya watu kuja kutuambia ati Raila amekuwa na 54, sijui country gani imemuunga, sijui hiyo hizo vitu mimi null and void.
Kwani countries zinafika 64?
Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Ni kawaida ya baba yetu Raila Odinga before kura anakuanga ameshinda, kabla haijapigwa yeye ni yeye na anaongoza. Before kura Raila Odinga anakuanga tayari wamempea kiti. Before 2017 ino ama sijui na makampuni zilikuja zikasema hii Raila Odinga ameenda nayo.
Inaitwa?
Ino strike.
Ino
Ilisema 51.
Okanga, sema ino
Ilisema 51.
Infrastructure ilisema Raila Odinga ako mbele, na hiyo kitu ndio inafanyanga wakitoa hivyo Wakenya wengi waende kupiga kura, kwa sababu wanajua Raila ameshinda. Wakati tuliamkia election, Uhuru akachukua mwenye alikuwa na 30%. 2017 tulikuwa na Uhuru pamoja na Matiang'i pamoja na Deep State. Infrastructure ikakuja ikasema ya kwamba Raila Odinga ako na 88%.
Millionaire, tell them.
Unaona, tukienda election Uhuru, Ruto akasema, na Ruto ni mjanja. Ruto aliambia Raila live, akamwambia mimi nitamalizana na wewe saa 2 asubuhi utakuwa Bondo. Raila Odinga akafikiria ni mchezo, ati Ruto anafanya kitandawili, anafanya sijui mchezo. Ruto akasema si ni ule tulishinda tukiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, mniachie huyu mzee nikabiliane na yeye.
Hey.
Na Ruto akaprove, akakabiliana na Raila kwa ballot one on one, akampigia hesabu, akamuibia kidogo. Sisi, mimi Nuru Okanga nikaenda pale, tukaenda Supreme Court, nikalia. Ruto akatokea kwa media akaambia Raila,
Kama naumia ukitusi Raila.
bwana, mimi sijatusi Raila. Watu wakiongea mada, don't be a stupid. Na ni form 4. Wewe ni form 4. Umefutwa kazi kwa muhindi juu ya hii bunge.
Nuru, endelea hapo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Mr. Speaker.
Raila Odinga akawa na Uhuru Kenyatta. Watu wakasema ya kwamba hii round hata mimi mwenyewe nilikuwa nimejua hii imeenda, kwa sababu Ruto alikuwa upinzani, na ukiwa na deep state ni ngumu sana kuibiwe.
Mr. Speaker,
Tukaenda Supreme Court.
Oh, kidogo kidogo kidogo.
umeshikana Okanga kunutusi.
Uko na swali?
Hey.
Uko na swali? Kuja uulize swali.
Spika, unajua huyu amefutwa kwa muhindi juu ya hii bunge.
Okanga, umejua Okanga jui kitu inaitwa leave. Achana Okanga.
Lifu gani? Lifu naenda wiki 2, muhindi akupee lifu.
Sasa wiki 2 na wewe ulikuwa nyumbani unakuwa unatengeneza kisirani huko.
Ah, we.
Sawa, uliza swali.
Umejua nasema hivi si swali.
Ah, sasa huyu hana swali, Mr.
Ni
Speaker.
We mambo ya information, mambo ya Okanga kusema sijui mara nini.
information ama ni
Nini nimesema nini?
Wewe jamaa na
Mimi naeleza kulingana venye najua. Sio umechanganyikiwa juu muhindi amekufuta kazi. Hautapata kazi.
Okanga, mimi niko na vitu zangu.
Ah, enda kaa simama pale. Don't alert me.
What?
Wewe songa songa simama Nuru, endelea hapo.
Mr. Speaker, tukaenda Supreme Court. Mimi nikalia machozi. Ruto alitoka kesho yake akaambia Raila Odinga, usipojipanga nitamalizana na wewe pale kwa koti.
Nanyoa hizo ndevu zako.
Akamalizana na yeye. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Raila Odinga tunampenda sana na ni baba yetu, amesaidia Kenya 90%, lakini zile vitu anatufanyianga ndio inafanyanga sisi tunakasirika na Raila Odinga.
Ten. Kwani unataka kulia kwa ile sahani unataka kukula ng'ombe.
Wewe unapiga kelele.
Ulipigwa alama uko nayo, mimi nitang'oa meno.
Unakulia kwa ile sahani unakulia.
Bwana utapigia kelele.
Mimi Mr.
Wewe ukiongea nani alikuwa anakupigia kelele?
Speaker, Raila Odinga ni mzuri sana, tunampenda, tumekufa na yeye kwa kampeni.
Wewe. Unakulia kwa ile sahani unakulianga.
Lakini sasa Raila Odinga ile kitu ana mesi ni kwamba Raila Odinga saa zile anaona tumefikisha serikali mwisho, wanamuita, wanaongea, wanampea kitu,
Unajua ukiongea kuna mwenye alikuwa.
Nini bana wewe? Kwani wewe ni
sijui anampeanga nini, ananyamaza.
Usiwache huyu jamaa aongee. Alikuwa anapiga kelele.
Hii mambo ya AU, Mr. Speaker, naongea ukweli wa mambo.
alafu tutakutembelea, tutakutafuta.
Kuna kura ngapi? Kuna kura ngapi? Tatu ambazo mimi niko sure Raila Odinga hatapata.
Tatu peke yake.
Kura tatu zenye hizo ndio sasa zitapeleka Raila nyumbani, hizi tatu. Wakati Amina Mohamed alisimama Tanzania na Uganda ilitupeleka nyumbani.
Hapo you are very wise. Hawakupiga kabisa, kumbe uko sawa.
Raila Odinga na adui ya Museveni namba.
Moja.
Huwezi niambia ati saa hii ndio Museveni anakuja Kenya kusema atapigia Raila. Hiyo ni kusema kwa media. Ile ni bado tunakuanga na mtu mgapi kwa moyo yake. Niko sure hata William Samoei Ruto mwenyewe hatapigia Raila. Ndio mimi nakuambia Mr.
Ya tatu.
Speaker, na nikiongea unanipea time naeleza kwa nini.
Ya tatu. Ya tatu.
Hii ya kwanza Ruto hatapigia Raila ili Raila aanguke, Ruto akuje na hiyo kampeni 2027. Mnaona huyu mzee nilimsukuma mpaka AU, mpaka mimi nikampigia akalemewa. Alianguka. Hiyo ndio mbinu ya Ruto. Namba 2, Museveni anajua akipigia Raila kura, Raila akuwe president wa, mimi hiyo ndio shida ya hii bunge.
Kuna swali, kuna swali, kuna swali. Ah, swali.
Mtu akiwa kwa point mnamkata.
Acha swali.
Mkisiuliza.
Ah. Sema hiyo jina. Huyu ni member.
Sasa huyu anauliza mambo ya airport.
Ni member, anaitwa member.
Anauliza mambo ya airport.
Huyu ni member wa parliament.
Hatuko kwa mambo ya airport.
Ah, msikize, msikize.
Airport imefanya nini?
Tutakuwa na Nuru, huyu anaitwa member. Ni member.
Member uliza.
Sasa
Unaona sasa?
Rudi.
Swali yako.
Na si unyamaze venye baba.
Wewe unasumbua.
Rungu tena imetoka wapi Omosh? Unajua umeniumiza kisele na mimi nasikia uchungu. Rungu imetoka wapi Omosh? Unanipiga nayo.
Hajapigwa. Amesalimiwa tu.
Utampiga na rungu pale.
Unataka kupiga utapiga. Unajua huyu jamaa akiongea tulikuwa tumenyamaza
Hajapigwa.
Umoja
bwana.
Omosh kuna rungu ametoka
ako wapi?
Hujapigwa.
Kwa usiku wa manane acha kubeba watu wajinga wewe.
Mimi nimekuwa hapo, acha
Omosh, lazima tutakusalimia.
Cheki.
Ni nini bana wewe?
Ukiongea si watu walikuwa wote tunyamaza watu waongee.
Nini? Lazima udimu haki. Tutamsalimia. Na lazima tutasalimia na bibi yako.
Ai. Tena bibi ya mtu umeleta hapa.
Sio kitu ananipiga na unaona ndio hiyo.
Mosi weri kode. Anaenda personal.
Songa weri bwana, songa weri bwana.
Unajua ana.
Weri kode. Carry on, carry on, carry on.
So
Endelea, endelea.
mimi nasema hivi. Nilikuwa nasema kura ya tatu, kura ya pili ni Uganda. Uganda hawawezi pigia mheshimiwa Raila Amolo kura. Namba 3 ni Tanzania. Huyu mama Suluhu Hassan. Kwa sababu Museveni anajua Mr. Speaker, akipigia Raila kura, Migingo yenye alikatalia. Omoja. Simama hapo bwana. Mama tu hapo. Museveni anajua akipigia Raila Odinga kura, Migingo yenye amekatalia, Raila ndiye atakuwa controller ya president, Migingo itarudi. So ni vigumu sana venye tunakuja hapa tunasema mimi nitaamini kama baba amekaa kwa kiti ya AU. Hii mambo ya percentage tuachane nayo. Null and void. Percentage haipitishangi mtu. Ingekuwa ni percentage inapitisha mtu, Raila Odinga sasa angekuwa amemaliza tamu yake ya president na ameenda nyumbani. Sasa hatungekuwa tunasumbuana baba anaenda AU. Sasa angekuwa advisor wa serikali kwa sababu angekuwa amehudumu miaka yake 10 ameenda. Mada ya mwisho Mr. Speaker,